Na kwingineko, wito umetolewa kwa serikali kupitia Wizara ya Ardhi kwa kuharakisha mpango wa kufanya usajili wa ardhi kuwa wa digitali kama njia moja ya kukabiliana na wakora ambao wamelaghai Wakenya mamilioni ya pesa kwa misingi ya kuwauzia mashamba yasiyo halali. Wakizungumza mjini Nanyuki wakati wa kufungua ofisi za ardhi, wamiliki wa makampuni ya kununua na kuuza ardhi wamesema kuwa hiyo tu ndio suluhisho ya kuzuia ulaghai ambao umeshuhudiwa siku za hivi karibuni kutokana na biashara hiyo ya mashamba.
Hii kazi ya digitalization tunaomba ya kwamba serikali iendelee na imalizie. Hii ni kazi ngumu sana, lakini ukisema ya kwamba kila mahali ambapo Kenya iko kwa digital map na iko na digital title, hiyo itafanya wakora wasiweze kuduplicate titles. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, itawezesha pia serikali iweze kuinua ama kupata taxes zaidi, kwa sababu sasa ukifanya deal lazima ipitie online, na ukiwa online ndio iweze kulipa, ndio uweze kufanya transfer, lazima ulipe ile ushuru. Tunajua zile ambazo sio digital, unaweza kwenda na ufanye ukora na watu wengine na wakutolee title ambayo pengine sio halali.
Angalie hiyo shamba kama inauzwa ni kweli, kwa sababu kuna watu wanauzia mashamba ya hewa, yani haiko, lakini anakuambia hii shamba, hata anaenda huko anapiga picha anakutumia, anakuambia hii ndio shamba yenye nakuuzia. Kwa hivyo ukiwa nje, kila kitu ya muhimu ni utumane nyumbani, ufanyiwe due diligence kwa Ministry of Lands, uangaliwe kama hiyo shamba ni kweli inauzwa ama hiyo shamba iko kwa hiyo mtu, kwa sababu wengine wanauza shamba.
Watafiti kutoka mashirika yasiyokuwa